Mambo vipi guys? Hope uko poa. Mimi ni Joseph Leonard. Kama wewe ni mtumiaji wa VPN za Kitonga au VPN za Kamseleleko, hope labda utakuwa ushaikutana na shida kwamba labda maybe unataka ku hotspot ama kushare ile internet ambayo inakuwa provided na VPN fulani, lakini umekuwa ukihotspot kwa njia ya kawaida unaambiwa no internet. Sasa iko hivi, leo nimekuja na suluhisho au njia ya kuweza ku hotspot au jinsi gani ambayo itakusaidia wewe kuhotspot ile internet unayokuwa umeunganishwa na VPN za Kamseleleko. Nazungumzia zile VPN za Cuba, wale wa TTCL Unlimited na Airtel, natumai mnanielewa, zile VPN ambazo zina provide internet fulani hivi. So make sure kwamba una stay na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii, ni kuelekeze namna gani unaweza uka hotspot ama ukashare internet hiyo kwenye PC yako ama kwa rafiki yako kwenye simu au kwenye device nyingine. Ili ukaweze kwenda ku hotspot lazima kwamba uwe na kitu ambacho kina receive na kitu ambacho kina send, ambapo mmoja lazima awashe wifi na mwingine awashe hotspot. Sasa mimi nitakwenda ku hotspot kwenye PC yangu, yani nitakwenda kuonyesha namna gani kwenda connect kwenye PC yangu, na ndio njia hiyo hiyo ambayo utakwenda kutumia connect kwenye simu ya mtu ambaye utakuwa unahitaji kum hotspot. Kama utakuwa interested unahitaji VPN kama hizi za Vitonga au VPN za Unlimited kwa upande wa TTCL, unaweza ukanicheki kutumia namba 0621482882. Requirement ya kwanza au hitaji la kwanza, lazima uwe na VPN ambayo ina provide hiyo internet ya Kamseleleko. Kwa upande wa TTCL mimi hapa natumia Napster TV. So then baada ya kuwa connected, you can see kwamba hapo nimekwisha kuwa connected na hiyo screen ambayo unaiona upande wa kulia hapo, hiyo ni simu yangu. Kwa hiyo ita act kama simu yangu. Yaani hauna haja kwamba lazima uwe kwamba na kitu kama hicho ndio ukaweze kuwa connected, hapana. Hiyo ni simu yangu ambayo iko pembeni na ndio simu ambayo ina line ya TTCL pamoja na ina VPN ya Napster TV. Hapa kitu kingine utahitajika uwe na application ya EveryProxy ambayo itakusaidia kuconnect VPN yako pamoja na zile proxy za kwenye PC yako. Uta download EveryProxy katika simu yako katika Play Store, na then baada ya kuidownload VPN, I mean kwamba application inaitwa EveryProxy, then utakwenda kuifungua. Ukifungua kwa mara ya kwanza ina muonekano kama huu. Hapa kitu kinachofuata utakwenda kuwasha mobile hotspot au hotspot tethering ambayo iko kwenye simu yako. Kila simu kwamba ina hotspot, kwa utakwenda kuwasha hotspot ndani ya simu yako. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwasha hotspot ambayo ipo kwenye simu yangu. Kwa hiyo nitakwenda kuiwasha na then nitawasha wifi kwenye ile device ambayo nataka ipokee au i receive hiyo internet ambayo nahitaji kui hotspot. So hapa nitakwenda kuwasha wifi ya PC yangu ama ya device ambayo nategemea ipate hiyo internet. Kama ni ya simu ya mtu utakwenda kuwasha wifi yake. Then baada ya kuwasha wifi ya huyo mtu, hakikisha kwamba umeandikiwa connected. Najua kabisa kwamba utaandikiwa connected but no internet. Kwa make sure kwamba unakuwa connected, lakini hata kama ina internet nitakuelekeza kinachofuata. So then utakwenda kufungua application yako ya EveryProxy na utawasha hii option ya kwanza iliyoandikiwa HTTP. Hii button utaibonyeza iwe on. Kwa hiyo kama utaweza kuona kitu kimetokea kina rangi ya kijani na njano, mpaka hapo utakuwa umekwisha kuiwasha EveryProxy ready, kwamba kuna baadhi ya data unahitajika kuzicopy sehemu fulani ili ukaweze kwenda kuwa connected. Na ukumbuke kwamba hii EveryProxy unakuwa una download kwenye simu yako, ambaye wewe mtu ambaye unataka hotspot au utoe internet au mtu ambaye una hiyo VPN. So then utakwenda kwenye search box ya kwenye PC yako, utakwenda utasearch proxy. Kama kwenye PC yangu hapo nitasearch proxy na then nitaifungua. So then baada ya proxy kufunguka, utakuja mpaka chini hapa kuna sehemu pameandikwa use a proxy server. Kwa hiyo hapa ndio option ambayo utakwenda kuigusa au utakwenda kuiwasha. Make sure kwamba utakapomaliza kutumia hii proxy server una turn off, bila hivyo haitakuwa connected na internet, lazima ui turn off. Nita minimize hii screen na hapa nitakwenda kucopy. Hapa kwenye EveryProxy kuna sehemu pameandikwa address. I mean kwamba ukigusa vidoti vitatu ambavyo viko upande wa kulia kwenye proxy hapa kuna sehemu zimeandikwa address. Kwa hiyo hapo utakwenda kuchagua address yoyote ambayo unaitaka katika hizi hapo. Imagine mimi nimechagua port ya hii hapa ya mwisho. Kwa hiyo nitakwenda kui-copy hapa hizi namba na vidoti zote vyake vyote nitakwenda kuvipaste hapa. Na hii port pia tutaipata hapa ambapo tuliwasha hii HTTP. Hapa kwa juu kuna sehemu pameandikwa port, na zenyewe utakuja utazipaste hapa, kisha kwamba hii port hapa inafanana ya hapa na hii address inafanana na hii address ambayo iko hapa.
Kwenye ivoryproxy. Kama utakuwa umecopy hiyo address pamoja na port ambazo zipo hapa kwenye TTP katika application ya ivoryproxy ambayo ipo kwenye simu yako, utashuka chini mpaka utakuta sehemu ya save. Hakikisha kwamba umesave. Ukishamaliza tu kusave, kama ile VPN yako imekuwa connected na ina nguvu vizuri kweli, utaanza kuona vitu ambavyo vina move kwenye hii application ya ivoryproxy. As you can see hapa kuna rangi zina move move za kijani pamoja na za njano. Ikionyesha alama ya kumove hivi na itaonyesha kwenye received pamoja na sent, kuna data ambazo zitakuwa zinaingia. Mpaka hapo utakuwa umekwisha kuconnect VPN yako au unakuwa unatumia internet ambayo unaitumia kwenye simu yako, umeweza kuihotspot kwenye PC yako au kuihotspot kwa mtu ambaye atakuwa umehitaji umhotspot. Hope guys umenipata well. Kama utakuwa hujaelewa, make sure kwamba una comment hapo, au kama utakuwa na uhitaji lolote, make sure unakuja kwenye group letu la Telegram, pia tunatoa msaada, au unakuja WhatsApp kupitia 0621482882. Make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii.